Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunaelekea katika masiku 10 ya Dhulhijja, masiku ambayo wenzetu watapokuwa katika ibada ya haji, basi nasi tutakuwa katika ibada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mashakil na shida mbalimbali ambazo zimetuandama, ili Allah subhanahu wa ta'ala atupe faraja pale penye dhiki, ili Allah subhanahu wa ta'ala atuponye pale penye maradhi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atufanikishie pale ambapo palipokuwa na matatizo ya kutofikia malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, dua hii kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala itakwenda sambamba na kutoa sadaka ya wanyama kwa hurma na utukufu wake Allah, tukimwambia ya Rabbi, tunamwaga damu ya wanyama hawa, ya Allah tunakuomba kwa sadaka hii, ya Rabbi jaalie iwe ni qurbanan, kwa maana kujikaribisha kwako ewe Mola wetu. Ya Allah tunakuomba kwa hurma na utukufu wako, waja wako fulani akiwa mahala fulani, ya Rabbi fulani akiwa nchi fulani, fulani akiwa katika ardhi ya mahala fulani ana shida, ewe Mola wangu wewe unafahamu shida na mitihani yake. Ya Allah tunakuomba yatatue matatizo yake, ya Allah mkidhie haja zake, ya Allah mpe kile ambacho anachotamani katika mazuri na umuondoshee kile anachotamani kimwepuke na kumwondoka katika mabaya, kwa hurma na utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, nini utafanya ewe ndugu yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili uende sambamba pamoja nasi kama jinsi ambavyo walivyofanya baadhi ya ndugu zetu biidhnillah wakiwa katika nchi mbalimbali, wameshatuma sadaka yao kwa ajili ya kupata wanyama biidhnillah. Nawe jitahidi usiwe ni miongoni mwa wale watakaokosa kushiriki kikamilifu katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ifahamike haya masiku ni katika masiku bora sana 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 sana. Bila shaka tunasema afdalu ayami dunya, haya masiku 10 ya Dhulhijja, wakati wenzetu wakiwa katika ibada ya haji, nasi tupo tunanyanyua mikono kumwambia Mwenyezi Mungu atuondolee mashakili yetu, ni katika masiku yaliyo bora zaidi duniani, kama akhbarana bidhalika al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Na haya ni kama namna ambavyo alivyotueleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama min hadithi Jabir radhiyallahu anhu, kutoka katika hadithi ya Jabir, razi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie. Qal, yeye amesema katika hali ifuatayo: qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afdalu ayami dunya ayamul ashr, ashri Dhilhijja. Amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, masiku yaliyo bora zaidi hapa duniani ayamul ashri, ni yale masiku 10, tena masiku hayo ashri Dhilhijja, yale masiku ya Dhulhijja ni katika masiku bora zaidi hapa duniani. Ewe ndugu yangu, usiikose dua hii bora ndani ya masiku bora, tukimwambia Mwenyezi Mungu ayafanye maisha yetu yawe bora, tukimwambia Allah subhanahu wa ta'ala azifanye afya zetu.
Zetu ziwe bora, tukimwambia Allah kazi zetu ziwe bora ndani ya masiku bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ndugu yangu, uko tayari kuukosa ubora huu? Bila shaka kuwa pamoja nasi biidhnillah. Ni vipi utakuwa pamoja nasi? Kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala? Tutafute kwa namba hizo unazoziona hapo, tukupe utaratibu nawe uingie katika orodha hii na ufahamu ya kwamba masiku tunayoelekea katika dua ya masiku 10 ya Dhulhijja. Hebu jiulize swali, katika masiku haya 10 tunanyanyua mikono kwa ajili yako, tunamwambia ya Rabbi, mja wako fulani katika mahala fulani, ndani ya masiku yote haya 10, mimi kwa imani yangu iliyothabiti kabisa naamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wallahi hawezi kutuacha, bali atatupa kile ambacho tunachokiomba, maadamu tuna yakini ya kweli na tuna imani ya kweli katika yale ambayo tunayoyafanya biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Na hasa tutayafanya haya kwa kuipitia au kwa kuomba kwa kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an na kadhalika aya mbili muhimu ambayo ni Ayatul Kursi pamoja na Ayatun Nur biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini iwe Ayatul Kursi na kwa nini iwe Ayatun Nur? Kwa nini iwe katika masiku 10 ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema ndiyo masiku bora zaidi duniani kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Walimakanatiha, na kwa sababu ya ule ubora wake, lakini na nafasi yake masiku haya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa adhimu qadriha, na ukubwa wa kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo pia huwakadiria waja wake katika masiku haya 10. Aqsama Allahu Ta'ala biha, Allah Subhanahu wa Ta'ala akayapia masiku hayo 10 pale ambapo aliposema walfajri walayalin ashri. Anaapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda bora zaidi ambao ni muda wa alfajiri, na anaapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa masiku bora zaidi ambayo ni masiku 10 ya Dhulhijja, kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwenye maradhi, basi tumia fursa hii katika masiku bora, afya yako itakuwa bora biidhnillah. Wewe mwenye mikwamo, basi tumia masiku haya yaliyokuwa bora kabisa, bila shaka mikwamo yako itabadilika na kuwa neema iliyo bora ndani ya masiku bora biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika tunasema tutatumia aya mbili ambazo zilizo ndani ya Qur'an kumwambia Mwenyezi Mungu, na wakati huo tukiwa na sadaka ya vichinjo, Allah Subhanahu wa Ta'ala wallahi ni msikivu. Jaribu sasa katika dua hii, alafu utasema baada ya masiku 10 ya Dhulhijja, wallahi naamini utasema nimetoka hapa, kwa sasa nipo katika hatua nyingine biidhnillah. I'lam, fahamu ndugu yangu, anna alqur'ana huwa afdalu dawain wa khairu shifain. Fahamu ewe ndugu yangu ya kwamba Qur'ani kama kuna dawa bora zaidi, basi Qur'ani ni dawa bora zaidi na ni ponyo iliyokuwa bora zaidi. Walimala, na kwa nini isiwe hivyo? Wa huwa kalamullah, hali ya kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena maneno ya Allah mu'jizatun fi lafdhihi wa maana, ni muujiza katika matamshi yake na maana yake, adhimun fi mabna, lakini kadhalika ni utukufu yale majengeo yake hii Qur'ani kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falquran huwa shifau tamu min jamii aladwai alqalbiyati walbadaniya. Hii Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni ponyo kwako wewe mwenye maradhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia imetimia katika utendaji wake, min jamii aladwai alqalbiyya, kutokana na jumla ya maradhi yanayoweza kushambulia mioyo, lakini walbadaniya, na hata yale maradhi yanayoweza kushambulia miili ya binadamu. Wewe ambaye mashaitani wamekudhuru, wewe ambaye hasadi zimekudhuru, wewe ambaye vijicho vimekudhuru, wewe ambaye uchawi umekudhuru, wewe ambaye una maradhi madaktari wamekukatia tamaa wakasema utaishi kwa madawa mpaka kifo chako, tumia fursa hii ndani ya masiku bora haya, bila shaka Allah atajalia afya yako nawe kuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lakini kama hilo halitoshi, wa adwai dunya wal akhira, na Qur'ani namna alivyoijalia Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo matibabu au tabibu alokuwa bora kabisa wa hapa duniani, lakini na ni tabibu alokuwa bora kwa wewe unayetaka akhira. Basi shiriki nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia kila la kheri katika hali za aina kadha. Swali ni moja la msingi, kwa nini tutumie Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala pamoja na Ayatun Nur? Alafu ni kwa nini tuiweke katika mizani ya jina lako? Kama tulivyoona, mathalan mimi ninaitwa Yusuf, nikitaka kutumia Ayatul Kursi pamoja na Ayatun Nur kwa ajili ya fathi, kufungua majambo yangu, kwa ajili ya kumwomba Allah kheri mbalimbali, kwa ajili ya kumwomba Allah ponyo ya maradhi ya aina mbalimbali, basi mizani yangu mimi katika Ayatul Kursi pamoja na Ayatun Nur imekaa katika namba 11. Je, wewe mizani yako imekaa katika namba ngapi? Ndio maana tunahitaji ujisajili mapema, tutumie majina yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tuyaweke katika mizani ya Ayatul Kursi pamoja na mizani ya Ayatun Nur, ili vikikaa katika mizani iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na katika masiku 10 haya yaliokuwa bora tukanyanyua mikono kumwambia Allah na tukatoa sadaka ya kichia vichinjo, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari kutupatia yale tunayoyatamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini iwe Ayatul Kursi? Kwa nini iwe Ayatun Nur? Ni katika hali ifuatayo. Tunasema idha nadharta bilmarifati ila hataini alayatain tajid, utapotazama kwa jicho la maarifa au jicho la ujuzi au jicho lilojaa hikma na neema kubwa kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyajua mambo, hasa ukitazama vema katika hizi aya mbili, kwa maana Ayatul Kursi pamoja na Ayatun Nur, ukitazama vizuri tajid, utakuta katika hali ifuatayo: majmuu hurufi al-ayatain, ukijumlisha harufi za aya zote mbili, kwa maana harufi za Ayatul Kursi na harufi zinazopatikana katika Ayatun Nur, lau utazijumlisha bila shaka hisabu itakuja harufi 392. Andika hapo 392 ili twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuona mizani ya aya hizi, na twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuona ni vipi mizani ya jina lako itaingia katika mizani ya aya hizi mbili kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ili katika masiku 10 ya Dhulhijja ambayo tutaanza kufanya dua ndani ya masiku haya 10 kwa ajili yangu na kwa ajili yako, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala akatufanyie yale ambayo tunayoyatamani na kuyataraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hisabu ya harufi za aya hizi mbili utakuta ni harufi 392. Wa hadha aladad, na hisabu hii yusawi ni sawasawa huo umesema 196 jumlisha 196 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya 199? Angalia maajabu ya aya hizi mbili namna zinavyokwenda sambamba, na ndizo ambazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuzitumia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa taratibu zake za kimaarifa na kiujuzi. Allah subhanahu wa ta'ala tajalia makubwa kwa hurma na utukufu wake. Wewe ambaye bado hujajisajili nasi katika dua hii ya masiku 10 biidhnillah, fanya haraka. Wenzako wamelipupia jambo na bila shaka fursa wameitumia, fursa nayo bila shaka itawafanyia vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya 196? Maana yake ni hali ifuatayo: majmuu nuqati ala hurufi alayatain, ukikusanya zile nukta zinazopatikana katika harufi zinazopatikana ndani ya aya mbili, bila shaka utakuta nuqat, kwa maana zile nukta hisabu yake ni 196 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha aladad, na hisabu hii ya 196 yusawi ni sawa na useme ya kwamba 98 jumlisha 98, 98 jumlisha 98. Nini maana ya 98 jumlisha 98? Hapa nataka twende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili ukaone mizani ya jina lako katika aya hizi mbili, lakini kadhalika na tuone mizani ya aya hizi na masiku 10 ya Dhulhijja ambayo tunakusudia kufanya dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na tukitoa sadaka ya vichinjo maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mambo yangu, mambo yako, yale ambayo unataraji Allah akufanyie, naamini biidhnillah masiku 10 hayatapita ila Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ametukidhia na kutupa yale ambayo tunayoyatamani na kuyataraji, kwa kuwa sisi tunajua njia za kupita, kwa kuwa sisi tunajua taratibu za kufanya. Ndio maana tunakuambia nawe neema hii, fadhila hizi usiweze kuzikosa, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina kadhaa. Nini maana ya 98? Maana yake kalimatul ayatain yusawi tis'atan, yani 98 kalima. Ukikusanya hisabu ya maneno yanayopatikana katika aya hizi mbili, kwa maana Ayatul Kursi pamoja na Ayatul Nur, basi utakuta hisabu inakuja ya maneno yote katika aya hizi mbili ni maneno 98 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi haya ni maajab. Ndio maana tunaitumia Ayatul Kursi kwa mizani ya jina lako, tunaitumia Ayatul Kursi kwa mizani yake, tunatumia Ayatul Nuri kwa mizani ya jina lako, tunatumia Ayatul Nuri kwa mizani yake. Kwa hali hii wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatupa yale ambayo tunayafaraji. Miongoni mwa faida zake ni zipi zinazopatikana katika dua hii? Miongoni mwa faida zake, tafrijul kurube, ni kupata faraja katika mitihani ya aina mbalimbali. Wewe ambaye mambo yako yanakufa, kila ukianzisha biashara inafeli, kila ukianzisha kazi inaharibika, kila ukiwa na mahusiano yanakufa, basi bila shaka lau kama wewe utajiunga katika dua hii, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia tafrijul kurub, kwa maana kuondosha karbu za hapa na pale, shida na mitihani hapa na pale. Ni miongoni mwa fawaid za Ayatul Kursi pamoja na Ayatul Nur zinapowekwa katika mizani maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika liraddi lghaibi, ni muhimu sana sana miongoni mwa faida zake katika kumrejesha aliyokukimbia. Wewe uliokimbiwa na mume, wewe uliokimbiwa na mke, wewe uliokimbiwa na watoto, lakini kadhalika hata wewe ambao umekimbiwa na mali yako. Ulikuwa ni mtu una bahati sana, bahati imekukimbia. Ulikuwa ni mtu ambaye una pesa, pesa imekukimbia. Basi Allah subhanahu wa ta'ala, lau tutafanya kwa yakini na imani, basi kilichokutoka katika mikono yako biidhnillah kitarejea kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wal irja'i mali, na kurejesha mali iliyokukimbia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lau tutaweka katika mizani ya jina lako pamoja na mizani ya aya hizi mbili kwa taratibu zake biidhnillah, hata wewe ambaye ulikuwa na kipato kikafilisika, ulikuwa na mvuto ukaondoka, ulikuwa na mali ikakukimbia, biidhnillah, ndani ya dua hii tunakwenda kuifanya katika masiku bora zaidi ambayo ni masiku ya Dhulhijja, Allah subhanahu wa ta'ala tajalia kila la khairi. Nini cha kufanya? Tuwasiliane nasi katika namba hizo ili tukupe utaratibu, nawe ujiunge haraka kama walivyofanya ndugu zako na wenzako ambao tumewatangazia kheri hii, nao wakasema nasi hatutaki kubaki nyuma, lazima tuwe na miongoni mwa hao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa faida zake wa rifatan adhima, kadhalika vile vile na cheo kikubwa. Wewe unataka cheo kazini kwako, wewe unataka kupendwa, unataka kupewa hadhi katika familia yako, wewe ambaye unataka kupewa hadhi katika jamii yako, hii ndiyo fursa mujarrab kabisa, itumie ili ikupe fursa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, haya ni machache katika mengi ambayo yanayofanywa katika dua hii. Jambo la msingi ni wewe kujisajili haraka. Lakini kadhalika jambo lilokuwa bora, tazama uzito wa tatizo lako, ndipo unaweza kupata uzito wa jambo lako. Yupo ndugu yangu mmoja tulimwambia tunahitaji patikane sadaka angalau hata ya kupata mbuzi mmoja au mbuzi wawili au mbuzi watatu. Yeye akasema kwa mimi ninavyojiona na matatizo yangu namna yalivyo na namna ambavyo nilivyohangaika, mimi natoa ng'ombe. Mashallah, yeye katoa ng'ombe, lakini wapo baadhi yao ambao wametoa sadaka Inayoweza kununua mbuzi 7, wapo ambao wametoa sadaka inaweza kununua mbuzi 5, wapo ambao wametoa sadaka inaweza kununua mbuzi 3, wapo ambao wametoa inaweza kununua mbuzi 1, kutokana na uzito wa jambo la mtu na hali yake namna ilivyo biidhnillah. Hivyo na wewe kimbilia haraka, itafute hii neema. Tungeweza kukaa nayo sisi wenyewe tukafanya zetu sisi wenyewe tu, lakini tunakutangazia nawe kwa sababu Waswahili wana msemo, wanasema kizuri kula na mwenzako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tutafute kwa namba hizo, tukupe taratibu, na wewe tazama uzito wa jambo lako, na wewe ifanya kutokana na uzito wa jambo lako. Wallahi, ndani ya masiku 10 haya tunafanya dua kuanzia tarehe mosi ya mwezi Dhulhijja mpaka tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja, yote tunanyanyua mikono kumwambia Allah, na ndugu zetu wakiwa haji huko wanaendelea na ibada ya haji. Subhanallah, wallahi mimi naamini na nina yakini ya haki kabisa katika nafsi yangu tunakwenda kufanikiwa, maradhi yanakwenda kutuepuka, kheri tunakwenda kuzipata, neema tunakwenda kuzimiliki biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tuwasiliane, tukupe taratibu ili nawe uungane na ndugu zangu katika ardhi ya Marekani ambao wao wamesema na mimi nitatoa ng'ombe. Ndugu zangu katika ardhi ya Ufaransa, dada Isabela yeye kasema mbuzi 7, lakini kadhalika kuna ndugu zangu katika ardhi ya Norway wamefanya makubwa kabisa katika ardhi ya Uingereza, lakini kadhalika Ujerumani, katika ardhi ya Kenya biidhnillah wamefanya mambo makubwa, na katika ardhi ya Tanzania pia wamefanya mambo makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo na wewe kama bado, hii ndiyo fursa, usidilei, siku zimebaki chache, tuanze utaratibu. Tunahitaji kupata majina yako mapema, tuyaweke katika mizani ya Ayatul Kursi na mizani ya Ayatul Nur ili mambo yaende vizuri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.